Njia nyingi ambazo tunaweza fanya Mungu nazo na tunaweza fanyia Mungu kazi, na tukaambiwa kwanza hata pumzi yetu, maneno yetu ni njia moja ya kumfanyia Mungu kazi. Na tulifika mahali ambapo tulitaka kuona ni nini tutapata wakati tutakapomtafuta Mungu. Tulipata njia moja, tukajua kwamba kitu ya kwamba tukiweza kumtukuza, kumtafuta Mungu na kufanya kazi yake, tutapata kitu inaitwa heshima. You will receive honor. Hiyo tulipata katika John chapter 12 verse 26, mahali ambapo inasema anyone who wants to be my disciple must follow me, because my servants must be where I am, and the Father will honor anyone who serves me. Yaani wanafunzi wa Yesu ni wale ambao wanamfuata na nataka wawe pamoja na yeye. Na anasema wale ambao watakafanya kazi watapewa kitu inaitwa heshima. Bwana atupe sifa. Na tukaangalia tukaona kweli heshima, kila mtu anataka heshima katika dunia hii. Na hata wakati mwingine hata ukiwa nyumbani unasemaga mimi nataka tu mtu anipe heshima tu. Hata wakati kuna watoto wako naambia mimi nataka tu mnipe heshima. Na hiyo ndio kitu ambayo ni ya maana sana. Mtu akipewa heshima, yeye hujisikia kweli yeye ni mtu ambaye anafaa, ni mtu ambaye ako na jambo anaweza hata kuambia wale wengine. Na nashukuru Mungu ni kwa sababu CRF kwa kuonyesha heshima nyinyi ni number 1. Hallelujah. Mmeonyesha heshima kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Nimeona mkifanya heshima kwa mambo mengi, na hiyo ni njia moja ambayo nataka kuwafundisha. Hiyo heshima ambayo mnapeana, hiyo ndio Mungu anapeana hata hiyo heshima juu ya maisha yako. Na kwa hivyo ni vizuri kufanya kazi ya Mungu. Jambo la pili tuliona kwamba tutapata kitu inaitwa inheritance. Tutapata urithi. Urithi huu nao tukaona ni urithi wa ajabu, ni kwa sababu tunarithi mambo makubwa ambayo Mungu ametuwekea, mambo ambayo hakuna mtu amewahi kufikiria, mambo ambayo hakuna mtu amewahi kuyajua. Mungu amesema kwamba tukimtumikia tutarithi ufalme wake na tutaenda kuinuliwa. Nataka leo ujue jambo lingine ambalo ninaliongezea. Wakati utamtumikia Mungu, basi kuna jambo lingine linafanyika juu ya maisha yako. Maombi yako yanajibiwa. You have answered prayer. Katika Mathayo 7 mstari 11, hapo ndipo tutaanzia kusoma. Inasema Matthew chapter 7 verse 11, if sinful people know how to give good gifts to your children, how much more will your heavenly Father give good gifts to those who ask him? Bwana Yesu apewe sifa. Na Mathayo hapa Yesu anasema kwamba ikiwa nyinyi ambao Mungu amewatenda dhambi, watoto wenu wakiwaitisha, mnaweza kuwapea zawadi ama mnaweza kuwatunukia mambo mazuri. Je, na huyu Mungu ambaye ni baba wetu wa mbinguni, si atatupatia zawadi tukimuitisha? Hallelujah. So in other words, tukimtumikia Mungu tutakuwa karibu na yeye, na lolote tutakaloliomba atatupatia, kwa sababu ni baba wetu. Ni kama jinsi unavyo watoto wakikililia mambo ama vitu ambavyo wanavyotaka, wewe hufanya bidii uone umewapatia, wakati mwingine kwa uzito. Lakini tuna Mungu ambaye ni baba yetu wa mbinguni, ako na kila kitu ambacho tunahitaji. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba kama tutamtumikia Mungu, maombi yetu yatakuwa yakijibiwa. Lolote tutamuuliza atatujibu. Naitwa sifa. Na hiyo ndio muhimu sana wa kufanya Mungu kazi. Na tuliona tunafanya kazi, tuko na talents, hizo ni jambo moja hapo ya kufanyia Mungu kazi. Kuna mambo mengi miili yetu inaweza kufanyia Mungu kazi, na jambo hilo ni muhimu zaidi, kwa sababu wakati wowote utapiga magoti na umwambie Bwana, ninataka unitendee haya, Mungu akiwa juu atakutendea na atakutendea. Hallelujah. The advantage of serving God, your prayers will be always answered. Wakati mwingine utaniuliza, Pastor, nimeomba mambo fulani sijayapata, nimefanya hivi, nimengojea na sijapata. Nataka nikwambie huyo baba yako ambaye unamtumikia, huyo baba yako ambaye ako na kila kitu, anajua what is best for you. Hallelujah. He knows what is best for you. Wakati mwingine huwa tunaomba maombi tunaona hayatimiki kama vile tunataka, lakini Mungu sio ati kwamba hasikii na hajatuona, licha ya kuwa tunamtumikia, sio ati kwa sababu hajui ni kwa nini, anajua what is best for us. Ni kama kwa mfano, huwa natoa hii mfano sana. Saa hizi uko na kijana yako anakwambia, Baba ama mama, nataka uninunulie gari, nataka uninunulie gari. Na huyo kijana pengine hajamaliza standard 8 ama form 1 ama form 4 na hata hajaanza kufanya kazi, lakini anakulazimisha, nipe gari, nipe gari. Wewe ukuwa mzazi, hata kama uko na pesa hizo, wewe unajua wakati wa kumpa mtoto wako gari, labda hata hajafikisha miaka hata ya kuendesha gari, so utadelay mpaka afike kiwango chake ndio umpatie chenye anataka. Haleluya! Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Wakati mwingine waweza kuomba, nataka hii, nataka hii, lakini yeye anatazama na anaona what is best for you. And sometimes when prayers are delayed, they are not delayed because he is denying us. No, it is because anatujua zaidi kama watoto wake. Anajua huyu nikimpa hii aweza kufanyia kazi vizuri, huyu nikimpa hii labda itamtoa katika wema wangu na ninampenda. Bwana apewe sifa. Sasa wewe ukipatia mtoto Mercedes Benz kwa sababu uko na pesa, si hata akifika pale atashikwa na polisi kwa sababu hana license, na si ataumia? Juzi niliona mzee mmoja mtoto yake alichukua gari na akaanza kuendesha na wakamchukua video. Siku hizi unajua kuna hii maneno ya video, akachukuliwa video na kumbe nao maaskari wakaona hiyo video. Huyo mzee alishikwa na akatoa 20,000 fine kwa sababu ya kumpatia mtoto gari aendeshe, na ni mtoto mdogo. Haleluya! Hii inamaanisha nini? Tutamtumikia Mungu na sisi hatutachoka kumtumikia Mungu, tutamtumikia na moyo wetu wote, licha ya kuwa kuna vitu ambazo tumeomba hazijafika, na anasema ya kwamba tukimtumikia, tukimuita, atatupatia chochote tunachohitaji. Kitu ambacho tutafanya, tutaendelea kumtumikia kwa sababu ni baba wetu. Haleluya! Labda umeomba mambo mengi mpendwa, na pengine waona kwamba haijatimika. Mimi nataka tu umtumikie Mungu. Just serve God. Do the will of God. Fanya chochote ambacho anachokuambia, na maombi yako dakika moja itakuja kutimia, na utakuja kusema, oh God, I prayed this prayer once upon a time and God, you have fulfilled it, kwa sababu yeye anatupenda. Bwana yetu apewe sifa. So tumeona ya kwamba ukimtumikia Mungu unapata kuheshimiwa, ukimtumikia Mungu unapata urithi, ukimtumikia Mungu maombi yako yanajibiwa. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana wakati unamtumikia Mungu ni kwamba amekuwekea zawadi ya milele ambayo ni eternal life, yani maisha ya milele. Hallelujah. Katika Warumi 6 22 verse 22 inasema, but now you are free from the power of sin and have become slaves of God. Now you do those things that lead to holiness and result in eternal life. Hallelujah. Yaani anasema kwamba sasa ninyi mmekuwa sasa watumishi wa Mungu ama watumwa wa Mungu. Na basi kwa sababu mambo yale ambayo mnafanya itawaelekeza katika hali ya utakatifu na baadaye itawapatia uzima wa milele. Hallelujah. Wakati tumeanza kumserve God, we remain holy. Hallelujah. Unaweza kuniuliza, nobody is holy. But you see, Christ is in us. He is holy. Na wakati tunaendelea kumtafuta, wakati mawazo yetu mengi tunaweka katika Mungu na kuhakikishia kwamba hutapata nafasi ya kwenda katika kutenda maovu, kwa sababu wewe ni mtumwa wa Mungu. Anaitwa pesa. Unaona mtu akiajiriwa kazi, yeye hufanya kazi ambayo ameambiwa, na huwa anafuata sheria za kazi hiyo, kiasi ya kwamba hawezi enda kando ya kazi hiyo kwa sababu amepewa hiyo kazi. Wacha kazi tu ile ya kuandikwa, kwa sababu tuko na rights hizo. Angalia mtumwa, mtu ambaye ni mfungwa, ni mtumwa, yani hana lake, hana lolote, anaweza kujitetea. Kazi za siku hizi ndio ziko na contract ama ziko na sheria, lakini kuna watumwa ambao hushikwa, yeye hana mbele, hana uwezo, hana mamlaka, lolote atakaloambiwa ndilo atalifanya. Huyo mtu ni mtu ambaye amejipatiana, amekuwa slave. Nasi Mungu ataka sisi tujipatiane kwake, sio ati atufanye slaves. Yeye tunajipatiana kwake kwa sababu alitupenda. Nataka uone kwa mfano wa mtoto wako. Mtoto wako Mamlaka yako inamtosha. Ukimwambia na kuacha hapa na usiende nje. Shosho yangu mimi ndiye alilea, alikuwa ananiambiaga nimetoka, na kwanza yeye alikuwa anasemaga opposite. Unajua mama wa Kikuyu sana sana anasema mambo opposite. Anasema nimetoka na nikwambie hiyo githeri yenye nimeweka hapo usiweke moto, usiweke moto, nimeenda. Bwana apewe sifa. Yaani anakwambia nimetoka na hiyo githeri usiweke moto, si ndio? Eh, usiweke moto. Sasa we unaanza kufikiria shosho ameniambia nini? Nisiweke moto. So itanibidi nichukue moto niweke ndio githeri ifanye nini? Iive. Kwa sababu atakapokuja ataniuliza, oh, vile nilikwambia ndio ulifanya, sasa lala njaa. Bwana tupe sifa. So ninataka kuleta vile tunavyokaa na Mungu wetu. Mungu wetu ni Mungu, sio kama hao shosho yangu. Yeye ni Mungu ambaye anatuelekeza, anatuambia nataka ufanye hivi kwa sababu hivyo itakuelekeza katika hali ya utakatifu na pia itakuletea uzima wa milele. Hivyo ndivyo anatulea kama watoto wake wale ambao wanawapenda. Na wapendwa, tukifanya kazi ya Mungu na uhakika, pasipo kuangalia oh, nani ananiona, nani ninafanyia, nani ataniona, nani atanisifu, ufanye kazi ya Mungu tu na roho moja ya kwamba mimi nafanya ni kwa sababu baba yangu ameniamua. Nakwambia utapata uzima wa milele. Haleluya! Na dunia hii inaisha, dunia hii inapita. Wapendwa, mwenye amekudanganya ama watu wamedanganywa kwamba dunia inaendelea, wamedanganyika. It is going, inaenda kuisha, na nyakati za mwisho ndio hizi tu tuko nazo. Utaniuliza, "Pastor, 20 years you have been preaching the same thing." Yes, because siku moja kwa Mungu, siku 1,000 kwa Mungu ni kama siku moja. Bwana apewe sifa. So kwa hivyo he can come anytime. Na juzi tuliambiwa kwamba tutengeneze njia zetu kwa sababu hatujui wakati Yesu anarudi. Yesu atarudi watu wakiwa kwa raha zao. Tukifanya campaign tukisema hii na hii na hii. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu yu karibu anakuja. Sitaki kukuweka hii ni kuogofisha, lakini nataka nikuambie kama unataka kupata haya mambo yote utakatifu. Watu wengine wanaambia utakatifu, anasema mimi sijui utakatifu, sitaweza. Utaweza kwa sababu wewe umeamua kumfuata Kristo, umeamua kumfuata Yesu, na baada ya hayo utapata uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Ni nani hapa hataki kupata uzima wa milele? Hakuna, sisi zote tunataka uzima wa milele, kwa sababu baada ya maisha haya kuna maisha mengine ambayo tumeambiwa, the inheritance ambayo tumewekewa. Yaani baada ya hii maisha it will be fantastic, itakuwa ni ya ajabu kwa maisha yetu, kwa sababu tutaishi pamoja na yule baba wetu ambaye anatupenda. Saa hizi hatumuoni physically, lakini tunamuhisi katika maisha yetu, lakini siku hizo zinapokuja tutamuona uso kwa uso. Hallelujah. It will face to face. Will be one to one. Yaani tutakuwa tukinena pamoja na Bwana wetu atatuinua. Kufikia pale ni umeona advantage za kumserve God. Sijui ni nini itakukataza uanze kujipeana wewe, uwe mtumwa wa Mungu, uwe mtumwa wa huyo baba yako. Akikwambia leo ninataka uende lunch hour, unaenda. Akikwambia leo ninataka unisifu, unamsifu. Leo ninataka utende hii, unafanya, kwa sababu yeye anakuwazia mambo mazuri. Bwana yetu apewe sifa. Nikienda kumalizia ujumbe huu, nataka nikukumbushe ni njia gani, ni jinsi gani tunaweza kumtumikia Mungu tena, ni njia gani tunaweza kumtumikia Mungu. Tulianza jana na kuambia through your talent. Talent ni nini? Talent ni kipawa ambacho uko nacho, ujuzi ambao uko nao. Haleluya! Hiyo ndio mwanzo wa kumtumikia Mungu, na tulipata katika First Peter chapter 4 verse 10. Petro wa kwanza 4 mstari 10. God has given each of you a gift from his great variety of spiritual gifts. Use them well to serve one another. Mungu anakuchagulia, anakupea moja. Waweza kuniuliza, "Pastor, mimi sijui, sitambui kipawa changu."
Kipawa chako utakitambua wakati utaanza kumtumikia Mungu. Siku zingine, wakati mwingine huwa unajiangalia unashindwa, sasa mimi nasaidia kanisa na nini? Kipawa chako Mungu amekuchagulia the special gift kwa sababu ya kazi ya Mungu na ndio anasema tuhudumiane basi. Siku moja kuna mama mmoja, mtu alipeana hadithi ya kwamba yeye alikuwa anakaa nyuma tu ya kanisa. Yeye hakuwa anaonekana akiwa na jambo lolote analifanya kanisani, alikuwa anaonekana mtu wa kuja kanisa na anaondoka. Na ikawa ameendelea hivyo kwa muda mrefu. Na wakati alikuwa kanisa pale, kanisa lilikuwa unasikia ukiingia unasikia kuna upako wa Mungu, kuna mambo, yani kanisa ilikuwa sawa, kila mtu anasikia anataka kumwimbia Mungu, anataka kumtukuza Mungu. Na siku moja huyo mama hakukuwako kwa siku kadhaa katika kanisa, na kanisa likaanza kuwa lina shida kiasi, kuna mgongano, watu hawaimbi, nyimbo haziendi vizuri. Na mtumishi wa Mungu akaketi chini akaanza kuangalia washirika wale ambao hukuja kanisani, akaitesti mara nyingine. Wakati huyo mama alikuja kukawa kuko sawa, na alitaka kujua ni nini. Bwana apewe sifa. Kumbe talent ambayo huyo mama alikuwa nayo ilikuwa ni uombezi. Alikuwa muombezi ambaye yeye kazi yake akiwa amekaa pale alikuwa anaomba tu, anaambia Bwana, release your anointing. Wacha kuwe na utukufu wako katika nyumba hii, wacha Mungu wewe uonekane. Kazi yake ilikuwa ni kuomba. Wakati alikosa kukawa na mambo. Kumbe hiyo ndio talent ambayo Mungu alikuwa amempea, spiritual gift ambayo Mungu alikuwa amempea. Bwana apewe sifa. Waweza kujiuliza, mimi nasaidia kanisa na nini? Mpendwa, you are very important. Na ndio katika maisha yangu katika kanisa hili la CRF nimekuwa nikiona kila mtu ni wa maana katika nyumba hii. Kila kitu akiingia pale huwa namuona akiwa mtu wa maana, kwa sababu there is something that is in her or him ambayo ni talent ambayo anaileta katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So usijidharau wakati wote unapokuja nyumbani kwa Bwana. Kitu moja ambao ni muhimu zaidi ni wewe tu kuwa unamfuata Mungu, unamtafuta Mungu. Wewe unataka kukaa katika hali ya kumpendeza Mungu. Hautaki corruption yoyote ama kugongana kokote na Mungu. Bwana apewe sifa. So kitu ambacho inahitajika ni kwamba tambua kipawa chako. Na I hope Mungu akitusaidia wakati tunapoendelea tutakuja kuanza kuangalia our talents na tuanze kuzitambua vipawa zetu ili Mungu ajidhihirishe katika nyumba yake. Labda kuna zingine zimejificha hatujajua. Tunaendelea kuomba Mungu. Na jana ninakumbuka pastor akiongoza akasema kazi ya Mungu ni mingi, lakini watendakazi tuombe ambaye anapeana kazi atuletee watendakazi wengi. Haleluya. Kwa sababu kazi ya Mungu ni mingi. Na wapendwa, hapa kazi yenye tuko nayo, labda wewe unaangalia moja ile tu, pengine hii ya pastor yenye anahubiri hapa, pengine hiyo ndio unaangalia. But there are so many. Kuna kazi nyingi sana hapa katika nyumba ya Mungu ambao zinaweza kukuelekeza mpaka ukapata huo uzima wa milele. Haleluya. Yaani jaribu kufanya jambo. Jambo la kwanza, talent yako. Jambo la pili, tunafanya kazi na njia gani? Through our bodies, kupitia mili yetu. Anaitwa pesa. Unaona hii mili yenye tuko nayo? Kupitia mili hii tunaweza fanya kazi ya Mungu. Tunaweza kusoma katika Warumi 12 mstari 11. Tutasoma tu kwa Kiingereza kwa haraka hapa, inasema, and so dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all he has done for you. Let them be a living and holy sacrifice, the kind he will find acceptable. This is truly the way to worship him. Bwana atupe sifa. Hallelujah. Katika Warumi 12 hapo inatuonyesha Paulo anaongea na sisi, anatuita ndugu na dada zangu, na waomba na wasihi, peaneni mili yenu kwa Mungu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mambo ambayo amewatendea. Hallelujah. Jana sisi tuliangalia tukaona kuna mambo mengi sana Mungu ametutendea hata hatuwezi sema, si ndio? So sasa anasema kwa sababu ya hiyo, peana mwili wako kwa Mungu, utumikie Mungu kwa sababu ya matendo makuu ambayo amekufanyia. Hallelujah. Tukianza kuhesabu hapa ya mambo ambayo Mungu amekufanyia mpendwa, unaweza kaa chini the whole day Ukihesabu, nilikuwa mahali fulani, Mungu akaniokoa. Nilikuwa maadui wameniingilia, akaniokoa. Nilikuwa sina chakula siku fulani, Mungu akanipa. Yaani it is hawezi hesabu mambo ambayo Mungu amekufanyia. Na kwa hivyo Paul anawasihi Warumi na pia anatusihi sisi. Na basi kwa sababu ya jinsi Mungu amewatendea, patianeni mili yenu kwa Mungu, muifanye kama a living holy sacrifice. Bwana apewe sifa. Wewe utaniuliza, kwani mwili yangu nitapeana namna gani? Unajua kitu yenye Mungu anataka, it is your availability yako, your availability. Yaani uko tayari akutumie, uko tayari akutumie kwa njia yoyote. Kama unapeana mwili wako, uko ready to be used of God, basi utakuwa ukifanya kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Mwili wako labda utasema, ah, nimechoka, nimefanya nini? Upe tu, huo mwili ni Mungu amekupa. Haleluya. Kuna watu wametendewa mambo mazuri sana na watu, na wakati mwingine huwa anasema mimi naweza fanya chochote kwa sababu, nimewahi kusikia hata wakisema mimi naweza fanya chochote ni kwa sababu ya mama yangu. Msiwezi taka mama yangu aguzwe na mtu, ninaweza jitoa ni kwa sababu anakumbuka yale yote amemtendea. Si nimewahi kusikia watu wakisema hivyo? Yes, hivyo ndivyo ilivyo. Waweza sasa kusimama na useme, ni kazi ya Mungu, I have to do it. I know what he has done for me. I know many things that he has fought for me. Na unapeana mwili wako. Njia moja ni talent yako. Njia ya pili ni kupeana mwili wako utumiwe na Mungu. Mili yetu wacheni iwe dhabihu takatifu. Mungu ni mtakatifu, na kwa hivyo anataka watu watakatifu ambao watamtumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Na mili yetu huwa tunainajisi na mambo gani? Mili yetu huwa inanajisiwa na dhambi. You know, sin always itafanya mwili wako uwe najisi kiasi ya kwamba Mungu hataweza kuitumia. Roho wa Bwana anasema kwamba hii ni hekalu la Bwana. Mili yetu ni hekalu la nani? La Bwana. You know, tunatakiwa tuihifadhi, tuiangalie, tusiingishe mili yetu katika mambo ambayo sio mazuri, kwa sababu inatumiwa na Baba yetu. Anatumia, Mungu ni roho, na kwa hivyo akitaka kutumia anatutumia sisi kufanya mambo ambayo anataka kufanya. Mnajua hivyo? Mungu ni roho, na kwa hivyo anatumia mili yetu, anatutumia na hii mili yetu tufanye kusudi lake katika ulimwengu huu. Haleluya. Wakati anataka kushusha utukufu, ni mili yetu anashusha utukufu yake, na tunang'ara, tunakuwa watu ambao ni wa kutamanika, watu wa kupeleka injili katika ulimwengu. Naenda kumalizia, na nataka nikuonyeshe jambo lingine ambalo ni muhimu zaidi ambalo tunaweza kumtumikia Mungu. Tumesema talent, tumesema mili yetu. Na kabla ya kusema jambo la mwisho, acha tusome Warumi 12. Warumi 12 ukisoma mstari wa 3 hadi wa 8 utasoma mahali pale. Utaona vile inasema. Anasema hivi, because of the privilege and authority God has given me, I give each of you this warning. Don't think you are better than you are really are. Be honest in your evaluation of yourself, measuring yourself by the faith God has given us. Just as our bodies have many parts and each part has a special function, so it is with Christ's body. We are many parts of one body, and we all belong to each other. In His grace, God has given us different gifts for doing certain things well. So if God has given you the ability to prophesy, speak out with as much faith as God has given you. If your gift is serving others, serve them well. If you are a teacher, teach well. If your gift is to encourage others, be encouraging. If it is giving, give generously. If God has given you leadership ability, take the responsibility seriously. And if you have a gift for showing kindness to others, do it gladly. Bwana tuwape sifa. Uende some mahali hapo usikie. Labda itakushika moja. Wewe pengine wewe ni mwalimu, anaambia ufundishe vizuri. Pengine wewe ni mtu wa kupeana, toa na moyo wako wote. Labda wewe ni mtu ambaye Ni kiongozi, ongoza na ability ambayo Mungu amekupea pasipo kuangalia nini na nini. Hivyo ndivyo Mungu anataka tumfanyie kazi. Na mwisho, wapendwa, tunamfanyia Mungu kazi wakati tunaenda kupeleka injili katika mataifa ama tunapohubiria watu kumkubali Kristo. Katika Wakorintho wa pili mstari 20 inasema, Wakorintho wa pili 5 mstari 20, mahali ambapo sisi tumetoa jina letu. So we are Christ ambassadors. God is making his appeal through us. We speak for Christ when we plead. We speak for Christ when we plead. Come back to God. Hallelujah. And that's where we are. We are Christ representatives. Hallelujah. So sisi kazi yetu ni kutenda vile tumetumwa kufanya. Tuna represent Christ. Tuna represent Yesu. Na basi tunaambia kwamba kwa sababu sisi ni wa kuwakilisha Kristo, na basi tuongee maneno yale ambayo yanalingana na mapenzi ya Kristo, tukiambia watu kujeni, kujeni kwa Mungu, come back to God. Bwana apewe sifa. By spreading good news to the nations. Hiyo ndio kazi yenye tunafanya. Wapendwa, kama unataka kujua kazi unafanya, ni watu wangapi umeambia watu kuhusiana na Kristo? Ni watu wangapi umewaambia kujeni kwa Mungu? Hiyo ndio kazi yenye tunafanya kazi. Wapendwa, ukitoka huko nje, haimaanishi lazima uwe na kipaza sauti ndio uambie watu wamrudie Bwana. Wakati mnapoongea na wao, kwa sababu uko na pumzi na ni talent umepewa ya kuongea, ongea na watu. Ukifanya kazi yoyote ambayo unafanya, wacha iwe ni kazi ya kuleta watu karibu na Mungu. Miili yetu wacha tuitumie ya kuleta watu kwa karibu na Mungu, sio kuitumia kwamba tunatupa watu mbali. Bwana apewe sifa. Sisi tunatakiwa tufanane na Kristo, na kwa hivyo wakati tuko huko nje, watu wataka kutuangalia kama tunafanana na Kristo. Haleluya. Na ndio wakati mwingine utaona mambo mengi. Ningeenda kumalizia nikupea hadithi kidogo. Siku moja nilikuwa na huwa nasema hiyo jambo kila wakati hapa. Nilikuwa nauza mahali, nilikuwa nimeajiriwa kazi fulani na nilikuwa sales. So nilikuwa kwa duka fulani na tulikuwa tunauza vitu. Na siku moja watu walijua nimeokoka. Na mtu mmoja alikuja akitaka kutest wokovu wangu umefika mahali gani. Haleluya. So kulikuwa na vitu zimepangwa huko juu. Kulikuwa na mitungi ya grease hizi mitungi ya kwa sababu ni garage tulikuwa. So kulikuwa ile kadogo, nilikuwa nimezipanga chini ile ndogo, hivyo hivyo inaenda mpaka kubwa juu. So huyo ndugu akakuja siku moja, sijui alikuwa ameamua nini. Akakuja kwa counter, tulikuwa na wengine wanauza, lakini akainsist ni mimi nitamuuzia. So akaniambia niletee ile grease ya kilo 2, nikaleta, nikawekelea kwa counter. Akaniambia nimesahau. Niletee ile grease ya kilo 5. Nikaleta tena. Akaniambia huu nimekumbuka. Ninataka ile grease ya 10 kilos. Si unajua inaenda ikiwa mzito. Haleluya. Akaniambia nataka ya 10. Sasa nimeanza kusikia kama nataka kukasirika. Kwa nini hajinitishi mara moja? Akanitisha ya 10 na nikampatia hapo. Akaniangalia, akaniambia, oh, hapana, nipe ile ya 20. Unajua nilikataa kuenda kutoa hiyo ya 20. Haleluya. Na alikuwa ananipima. Wakati nilisema sasa wewe unanisumbua, niambie nikutolee ile. Akaniageuka akaniambia, okay. Na wewe unasemaga umeokoka. Bwana tu apewe sifa. So wakati mwingine huwa tunajaribiwa na njia kama hiyo. So we have to be very careful wakati unafanya mambo, kwa sababu tunaangaliwa jinsi tunavyoenda, kwa sababu Kristo anataka tufanane na yeye. Yeye hakukasirika. Sisi sio watu wa kukasirika. Ndio sisi ni binadamu, lakini hata ukikasirika you have to be careful. Huyo mtu anataka kukuteka na nini? Si unajua hapo nilipoteza bonga points. Si mnajua hivyo? Nilipoteza bonga points ya kwamba sikuweza kuhubiria huyo mtu, kwa sababu aliona hata wokovu hauna maana. Ikiwa huyu mtu ananikasirikia hii hata hauna maana. Labda aliokoka, labda alikuwa ametumwa nijaribu. Lakini wapendwa, mili yetu ni lazima tuichunge, isifanye watu wasikose kumjua Kristo, isifanye watu waanze kusema wewe sasa wewe unaniambia umeokoka na ndugu fulani anafanyaga hivi na wewe anafanyia hivi. Usikubali mwili wako utumiwe hivyo. Wacha mwili wako uwe ni wa kufanyia.
Mungu kazi. Tusimame juu tumwambie Bwana ni asante. Inuka juu mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana niwezeshe. Nimesikia jinsi ya kukutumikia. Na kuanzia leo